Karibu tena mtazamaji. Watoto wawili wa familia moja wameteketea hadi kufa huku wengine wawili wakiokolewa baada ya moto kuzuka na kuteketeza nyumba 12 ikiwemo waliokuwa watoto wale ambao katika kijiji cha Karungu eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu. Mariam Nakonde wa umri wa miaka 4 na kakake Cleaver Aaron wa umri wa miaka 2 walikuwa wameachwa nyumbani kwao wakati mama yao Beatrice Nangundi na alipokuwa ameelekea kazini wakati mkasa ulipotokea, kama vile chifu wa kijiji hicho alivyoelezea, akiwarai wazazi kuwa waangalifu hasa wakati huu wa likizo ambapo watoto wako nyumbani. Chanzo cha moto huo bado hakijajulikana, ila inadaiwa kuwa ni hitilafu za nguvu za umeme.
Tulikuja tukaanza kubomoa this side kwenye moto ilikuwa imeaccumulate hii room ya kwanza, hii ya kwanza tukaokoa. Kuna watoto wengine walikuwa kwa ile room ingine juu ni plot, kuna watoto wanaishi hapa na ingine huko mwisho. Wale wengine tuliweza kuwa save wenye walikuwa ile mwisho, na tukaokoa hao wengine tukuweza, moto ilikuwa ime accumulate hiyo room yote. Then tukajaribu kuokoa vitu huko hatukuweza, moto ikawa excess.
Juu nimejaribu kumuulizia kama alikuwa ameakisha jiko wakati aliacha watoto kwa nyumba, akaniambia hakuna kitu alikuwa ameakisha. Alikuwa amesema ameenda kibarua alafu arudi awatengenezee chai. Wakati alikuwa huko ndio akaitwa, nyumba inachomeka. Wamejaribu kuokoa watoto lakini moto ilizidi.
Watoto wawili wamechomeka, wa miaka 2 na mwingine miaka 4. Yule mkubwa ni miaka 4, mtoto na kijana. Lakini sasa uchunguzi bado unaendelea kuhusu pahali moto iliyotokea. Wengi wanasema pengine ni stima, lakini wacha uchunguzi ifanyike, sababu watoto wako kwa maboma waangalie kabisa kabisa, because niko na wao hapa na hata wacha hapa tu, hata kwingine tutaendelea na baraza, sababu hii time lazima mtu achunge watoto sana sana.